Katika video ya siku ya leo tunataka kujifunza utengenezaji wa sabuni za vipande rangi mbalimbali. Kuna rangi ya pinki, kuna blue, kuna nyeupe, lakini pia kuna rangi ya njano. Karibu sana kwenye Ujasiriamali. Naitwa Mwalimu Almasi kutoka LODNESS Enterprises. Kazi yangu kubwa ni kukuletea wewe fursa mbalimbali ili tuweze kujiajiri kupitia ujasiriamali huu ambao tunaueleza siku hadi siku. Lakini pia nimeweza kukuandalia kitabu kinaitwa Ujasiriamali ni Ajira. Vile vile kuna kitabu kinaitwa Miliki Kiwanda Chako. Hivi ni vitabu kwa ujumla ambavyo vinaweza vikakusaidia wewe mjasiriamali ambaye unapenda kupiga hatua kwa namna moja ama nyingine kuweza kuyafikia malengo yako. Lakini pia tuna darasa WhatsApp ambalo tunaelekeza hatua kwa hatua namna ya kutengeneza, namna ya kuzalisha, vipimo vinavyohusika mpaka pale bidhaa inapokamilika. Kwa hiyo karibu sana kwenye Ujasiriamali, tujifunze pamoja. Ikiwa una changamoto yoyote, yamkini unahitaji huduma ya vitabu au unahitaji huduma ya madarasa yetu ya WhatsApp, unaweza ukanitext kupitia WhatsApp namba 0783 50 09 71. Utaniambia mwalimu, nahitaji utaratibu wa kujifunza, then nitakutumia utaratibu. Katika ujasiriamali tunapaswa kuwa na vifaa ambavyo tunapaswa kuvitumia wakati wa uzalishaji, lakini pia tunapaswa kuwa na ingredients ambazo tunazitumia wakati wa uzalishaji kama vile mafuta, na hizi hapa ni soap mold kwa ajili ya kumimina mkorogo ili ugande baada ya kuukoroga, na ni miongoni mwa vifaa ambavyo ni muhimu zaidi. Kuna container kama hilo hapo ambalo kazi yake kubwa tunamiminia mafuta humo ndani, afu tunaikorogea sabuni humo ndani kwenye hilo container. Karibu sana msikilizaji. Ujasiriamali kumbuka kwamba ni ajira siku zote. Unaweza ukawa una ajira au yamkini una ajira tayari, unaweza ukafanya kama kitu cha ziada kwa ajili ya kupunguza matumizi ya nyumbani, hizo unatengeneza sabuni zako na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia kuna mtu mwingine hana ajira, anaweza kaufanya ule ujasiriamali kuwa ajira kwake yeye. Sasa ujasiriamali ili uweze kumaster vizuri, lazima ukubali kujifunza, na hapo ndipo utakapopata matokeo mazuri. Kwa hiyo karibuni sana. Ujasiriamali ni fursa ambayo unaweza ukaifanya mtu yeyote ndani ya mkoa, nje ya mkoa, ndani ya taifa, nje ya nchi pia, popote unaweza ukafanya na ujasiriamali kwa kuletea matokeo mazuri zaidi. Kwa hiyo kikubwa zaidi ambacho unaweza kukizingatia ni kujifunza katika usahihi zaidi. Sasa hapa kwenye container tumemimina mafuta ya mise. Na mafuta ya mise ndio mafuta pekee ambayo ni bora zaidi katika uzalishaji wa sabuni za vipande. Sasa baada ya kuchanganya mafuta, unaweza kuona kuna kitu ambacho kimetokea pale. Baada ya kuchanganya mafuta pamoja na caustic solution, kuna reaction pale ambayo inaonekana kama sabuni ndio huwa inaanza kutokea pale. Sasa ni muhimu sana uzingatie vipimo kati ya ratio ya mafuta na ratio ya caustic solution. Lakini pia caustic solution lazima ipimwe kwa kifaa ambacho kinatambulika kwa jina la hydrometer ili uweze kupata matokeo mazuri. Tofauti na hapo, unaweza kutengeneza sabuni ngumu sana au sabuni ambayo inawawasha wateja wako, inawachubua, inawababua kwamba imezidi kemikali, au sabuni ambayo haitaweza kuganda tena. Hayo ni matokeo ambayo yanasababishwa na kutokujua vipimo au kutokutumia vipimo sahihi katika uzalishaji wa bidhaa yako ya sabuni. Sasa ili uweze kutengeneza sabuni nzuri zaidi, ni vizuri sana ukafahamu na kuzingatia vipimo ambavyo vinaelekezwa au ulivyofundishwa. Na ikiwa hujafundishwa, basi bado una nafasi nzuri ya kuweza kujifunza. Kuna kitu huwa napenda kukielezea katika sabuni za miche pamoja na sabuni za magadi. Watu wengi huwa wanapenda kusema sabuni hazina faida. Ukweli ni kwamba faida ipo katika sabuni za miche pamoja na sabuni za vipande. Itategemeana na wewe unanunua malighafi kwa bei gani. Usiambiwe tu dumu ni 80,000, 90,000 la mafuta na wewe ukanunua tu kwa sababu una haja ya kutengeneza sabuni. Lazima ukae chini utengeneze kitu kinachoitwa mchanganuo wa bei. Mfano, mafuta nanunua kiasi gani, nitauza kiasi gani, nitatoa miche mingapi au vipande vingapi, kila kipande shilingi ngapi, nitauza shilingi ngapi, nikitoa ile gharama zangu ambazo nimetumia zote na kile kiwango ambacho nimeuza, nikitoa nabakiwa na faida na sio hasara. Kwa ni muhimu sana kujifunza vitu kama hivi, kwamba kila kitu lazima upate kwa bei ambayo itakuwa advantage wewe uweze kupata faida. Kwa hiyo baada ya hapo tunamimina, hii hapa ni sodium carbonate. Hii hapa tunaitumia kwa ajili ya kuongeza wingi wa sabuni ikiwa una changamoto ya kutoa miche michache au vipande vichache, na unasema kwamba sabuni ya vipande haina faida. Lakini haimaanishi kwamba lazima uitumie ndipo tengeneze sabuni. Hata usipoitumia sabuni yako inatengenezeka vizuri bila shaka yeyote.
Karibu sana. Unaweza ukaweka rangi pia nyeupe kwa ajili ya kuleta ule uangavu katika sabuni yako. Ni muhimu sana msikilizaji, kwa sababu kwenye ujasiriamali jifunze sana kuwa mbunifu. Usikubali kufanana na watu wengine ambao wanafanya, jaribu kujitofautisha. Mfano, usipoweka rangi kwenye sabuni, sabuni itatoka nyeupe, lakini sio ile nyeupe clear, inaweza ikatoka kama vile cream. Lakini ukiadi kala nyeupe, sabuni inatoka nyeupe sana na inapendezesha pia sabuni yako. Kwa hiyo ukifanya hivyo sokoni, unaweza ukapata impact fulani tofauti na watu wengine. Lakini hapa tunakoroga container mbili. Katika container la pili pia tunaweka rangi ya pinki. Na hii rangi ya pinki pia inaleta mvuto mzuri na muonekano mzuri. Ikifikia hatua hii msikilizaji, sabuni zangu mimi naenda kuzipika na zipeleka jikoni. Unaweza kuona kwamba hayo makontena ni meusi, lakini ni kwa sababu naendaga kuzipika jikoni. Na hapa nimezitoa jikoni, na hapa ni za moto sana. Kwa hiyo hapa inachemka kama inavyoonekana. Sasa usimimine kwenye moldi sabuni yako ikiwa hivi. Subiri ianze kupoa, utaadi perfume, afu then utaconfirm kama color imekolea, then utamimina sabuni yako kwenye moldi kama hii hapa inavyoonekana. Utasubiri siku ya kesho, itaganda na utaikata kama nitakavyoelekeza. Kwa hiyo karibu sana, kama unapenda kujifunza ujasiriamali, utanitext kupitia WhatsApp. Kama unapenda nakala ya vitabu vya ujasiriamali, vile vile utanitext WhatsApp. Karibu sana kwenye ujasiriamali.